Je, mtu akisema, yani akaweka nia kwamba saasumu ghadan insha Allah, akaweka taaliq, nitafunga kesho akitaka Allah, kwa sababu neno insha Allah linakuja tahqiqan, kadhalika linakuja taaliqan, sio? Si ndio hivyo katika aqida, tahqiqan na taaliqan, au hamjui yani? Ikiwa amesema insha Allah mathalan, kwa sababu katika dua haitakiwi kusema, mfano wamwambia mtu, wamwombea jazaka Allahu khairan, wengine ongeza jazaka Allahu khairan insha Allah, hii haifai. Allah akusalimisha insha Allah. Au pengine mtu akaombewa dua, haya bwana uende salama bwana, pengine aambiwe na mwenzake insha Allah. Katika maombi haitakiwi insha Allah, umefahamu? Katika kuomba haitakiwi insha Allah, kwa sababu hii ni kama ile mtu kusema rabbi ighfirli in shi'ta, ewe Allah nisamehe ukitaka. Sasa nisamehe ukitaka vipi? Na Mtume sala salam amekataza mtu asiseme hivyo, usiseme rabbi nisamehe ukitaka, kwa waonyesha ujeuri hapo. Wewe omba msamaha. Tumeelewana jamaa? Kwa hiyo katika maombi hairuhusiwi au haitakiwi kusema insha Allah, lakini kwa sababu watu wana mazoea katika ndimi zao, kila kitu kutika insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Ukiombewa dua wasema amin, na kama kuna kujibu, namna ya kujibu, kama mfano mtu akwambia arhamukallah baada ya kupiga chafya, hutasema amin. Wewe unasema alhamdulillah, atakwambia arhamukallah, wewe uitikii amin kama uitikia dua. Uitikiaje? Nawe utamjibu yahdikumullahu wa yuslih balakum, yahdikumullahu wa yuslih balakum. Kwa hiyo na yeye pia hataitikia amin kwa sababu haikufundishwa hivyo. Huo ndio utaratibu. Sasa mtu ameweka taaliq katika saumu ya kwamba nitafunga insha Allah, je, saumu yake itasihi? Unasema yakiwa makusudio yake ni kuomba msaada kwa Allah tabaraka wa taala katika kule kutindika mashia yake, utashi wake, ili kuthibitisha, kuhakikisha kupatikana muradi wake na makusudio yake, siamu yake itakuwa ni sahihi. Na ikiwa ni mutaraddidan, ni mtu mwenye kuzingazinga, yani anatatizika, anataraddad kwamba nitafunga usifungi, la yadri hal yasum am la yasum, ana wasiwasi na anashaka kwamba pengine atafunga au asifunge. Nia yake ameitia, ameiweka, ameitundika kwa mashaka hayo, haita yake, lianna niyata la budda laha min aljazmi, kwa sababu nia lazima, haina budi, lazima ukate, uamue kabisa nitafunga basi. Lakini ukisema ikiwa hivi nitafunga, isipokuwa hivi nitafunga, sitafunga. Ndio pale niliuliza swali mwanzoni kabisa, je, mtu akitundika swala yake akisema mimi nasubiri hapa gari ikitokea tu nakata swala, waswali waambia jamani tuswali, lakini gari ikija tutaacha. Afadhali msiswali kabisa, kwa sababu ile swala haitasihi, kwa kuwa swala yako umeitundika. Tumeelewana? Kadhalika katika saumu, usiseme kwamba mimi bwana tafunga, lakini kama ukiwa na biriani mchana mimi sifungi, ukipikwa biriani mimi sifungi. Kwa hiyo umeitundika saumu yako kwenye biriani, kwa hiyo itaondoka na biriani, hamna saumu hapo. Tumefahamu? Haya yameelezwa na wanawachuoni kama al-Imam An-Nawawi katika Al-Majmu', kadhalika al-Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen katika kitabu Ash-Sharh Al-Mumti'. Haifai kutundika nia ya saumu ukawa wewe ni mutaraddid,